Gilly Bonny Online TV.
Mtu mmoja anaweza akauliza kwa Bernard Membe namba yake ile me imeanza na Membe, kuna M, herufi M ya mbele yake imekaa E, ile E imesimama katika mlango wa 5. Kwa hivyo ni herufi M iliyosimamiwa na namba 5, iliyosimamiwa na namba 5 kinamba. Kwa hivyo imeshachelewa, imeruka. Tukija kwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, tukisimama katika M yake kuna A mbele yake, kuna M yenye A. Namba A ndiyo namba moja duniani, na ndio maana katika alfabeti zote huwa inaanza na A, B, C, D, E, F, G. Hizi alfabeti zina maana kubwa. Kwa hivyo namba ya Mheshimiwa Magufuli inakuwa ni namba moja katika jina lake, japo kwamba huyu namba yake, nyota yake tumeshaichambua kuwa ni punda pamoja na kondoo ambayo inaendana na Bernard Membe, lakini Membe tayari ameshazidiwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu namba yake kuna herufi A imeingia na herufi A inawakilisha moja. Kwa hivyo mafanikio yake tayari ni makubwa katika utendaji, na namba A ndiyo namba ambayo itakaombeba na ndiyo itakaowapa ushindi. Ndugu zangu waandishi wa habari, haya ni maono ya utabiri na nimeshaeleza kinamba na kimafanikio, na kuja katika mambo ya mwisho ya kumwelezea Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Inaonyesha kwamba tayari atambwaga Tundu Lissu, hatuwavunji moyo, atambwaga Lipumba, hatuwavunji moyo, atamwaga Bernard Membe, hatuwavunji moyo, na yeye mwenyewe jina lake litazidi kuwa juu. Kwa nini kinyota anaonekana kuwa atakuwa hapa? Sheikh Omar, sikiliza vizuri. Sifa zake kinyota inaonekana kwamba mtu huyu nyota yake imesimama zaidi kwa wanyonge. Tunakuja kwa wanyonge hapa. Nyota yake imesimama zaidi kwa wanyonge. Nyota yake imesimama zaidi kwa maskini. Nyota yake imesimama zaidi kwenye kukemea. Nyota yake imesimama zaidi kwenye rushwa. Nyota yake imesimama zaidi kwenye ufisadi. Kukemea rushwa, kukemea ufisadi, lakini kuwa na maamuzi magumu katika utendaji. Lakini nyota yake imesimama zaidi katika kujali wananchi wa kipato cha chini, haswa maskini, na kuwahudumia zaidi watu wa ndani. Ameingia katika mioyo ya watu. Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli atashinda urais kwa sababu nyota yake imesimamiwa na umaskini, kuwatetea wamaskini, kuwatetea wanyonge, lakini pia imetawala mioyo ya watu. Imetawala mioyo ya watu, haswa mioyo ya watu hawa tunaowazungumzia ni wanyonge ndani ya Tanzania. Kwa hivyo watashinda kwa kishindo. Kama hawa wagombea wengine watachukua fomu, watapata zile za kupata, lakini yeye atakuwa juu zaidi kwa sababu nyota yake imesimama katika nguvu, imesimamiwa na malaika nane. Malaika nane. Nyota hii ya nane imesimamiwa na malaika nane. Malaika hawa tunawaita amaratil arshi, ambao malaika hawa ni malaika watukufu kabisa. Mashehe wapo hapa, kina Sheikh Omar, kina Sheikh Salum, wote wapo wanajua. Sasa jambo la mwisho ambalo nazungumzia, kwa nini nyota yake bado itaendelea kuwepo? Hawa wengine watatu hakuna hata mtu mmoja aliyekifanya kwa Watanzania tumekiona kwamba amesema hiki amekifanya kwa Watanzania kikaonekana. Sipepesi macho. Tunaweza tukamuuliza Tundu Lissu, labda ulitufanyia nini Watanzania? Tunaweza tukamuuliza Membe, uliwafanyia nini Watanzania wanyonge? Tunaweza tukamuuliza labda Lipumba, uliwafanyia nini Watanzania wanyonge? Na tunaweza labda tukamuuliza mwingine nani katika wagombea, na wengine wote watakaokuja waeleze. Lakini huyu anaweza akasimama kwa Watanzania akaulizwa, uliwafanyia nini Watanzania wanyonge katika miaka 5 iliyopita? Kwanza atawaambia huduma za afya katika kata ndani ya Tanzania nzima, miundombinu, barabara, pamoja na miradi mikubwa ambayo inaendelea ndani ya Tanzania. Lakini mwisho zaidi ameonekana kuwa rais huyu ni rais mwenye maono. Mgombea huyu wa Chama cha Mapinduzi ni mgombea mwenye maono, ambayo maono haya sasa nayazungumza, msikilize vizuri, ni maono mawili: maono ndani ya chama chake cha Mapinduzi na maono ndani ya serikali. Ndani ya Chama cha Mapinduzi, safari hii mmeona, nilisema hapa kwamba wagombea watakaojitokeza vijana watakuwa wengi mno. Mmeona vijana maarufu hao wa kila namna wamejitokeza, ni mafanikio makubwa. Kwani vyama vingine vyote mbona hatujaona wagombea kujitokeza vijana? Kwa nini tuone vijana hao wengi kujitokeza? Sasa maono ndani ya chama chake ni maono gani? Kwanza aliwazuia Baadhi ya watendaji ndani ya serikali waridhike na yale waliokuwa nayo. Kama wewe ni mkuu wa mkoa ridhika, kama ni mkuu wa wilaya ridhika, kama ni katibu tawala ridhika, kama umechaguliwa katika shirika fulani ridhika, ili atoe fursa kwa vijana wengine wenye weledi na wao wa kwenda kuchangia taifa letu wakagombee. Haya ni maono, kwa sababu tawala nyingi zimepita ndani ya Tanzania hatukuyaona. Tawala nyingi mno zimepita. Na maono mengine ndani ya serikali ni ufanyaji kazi wa hapo kwa hapo. Mtu akiharibu asubiriwi kwamba aende akapangiwe sehemu nyingine. Akiharibu anatolewa, anaambiwa nenda kafanye kazi nyingine inayokuhusu. Akifanikiwa, akitengeneza, anapandishwa cheo na daraja linapanda. Haya ni maono ambayo ndani ya chama yamekuja, na maono haya yatakifanya Chama cha Mapinduzi, na kama vyama vingine vitaiga viendelee kuiga, yatakifanya Chama cha Mapinduzi kuwa juu, na vyama vingine wakiiga maono haya ndani ya chama watafanikiwa mno. Hebu jifunzeni jamani, CCM zaidi ya wagombea 10,000 katika vyombo mbali, katika nyanja mbalimbali, udiwani, ubunge, wamejitokeza. Hivyo nafikiri ni maono madogo? Ni maono kwamba kila mtu anataka akafanye kazi na Rais Magufuli. Lakini wale ambao walioshindwa kihalali wamshukuru Mungu na waendelee kumsaidia rais ili serikali hii iendelee kuwafanyia wananchi maendeleo, maendeleo ambayo wanyonge, maskini, wasiokuwa na chochote, wakulima wanaopata tabu, wakulima ambao saa nyingine mazao yao ya korosho hawaelewi, wanataka kutetewa na wanaendelea kutetewa na rasilimali nyingi katika nchi yetu. Leo tumeona bilioni ya Laiza yule, tumemwona bilioni ya Laiza yule mara mbili nzima anakabidhiwa mabilioni ya pesa. Serikali za wapora au shesabu, shika hii bilioni 2 au shika bilioni milioni 100 200, lakini bilioni ya Laiza anapewa na ulinzi, anakabidhiwa. Ina maana yale mawe tuseme kwamba miaka yote yalikuwa yapatikani, mawe yalikuwa yanapatikana, lakini sasa yalikuwa yanaenda wapi? Hayajulikani. Na leo Kenya ndio ilikuwa inaonekana na nchi nyinginezo kwamba wao ndio eti Tanzanite wanaongoza wao kwa kuuza duniani. Kwa kweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mnyonge mtamnyonga, mtamsema, kusemwa utasemwa sana. Hata mimi nimeongea haya mtasemwa. Siogopi kurogwa wala siogopi kufanya chochote, kwa sababu kama kurogwa mimi ndo naongozwa kwa kurogwa, kama kusemwa nasemwa. Wewe sema chochote, lakini usiku utalala, asubuhi utaenda chooni, utaamka, utanawa maji na kupiga mswaki. Mimi bado maisha yangu yanaendelea kuwepo. Mimi namuogopa Muumba wa mbingu na ardhi. Ninachokisema ni haki kwamba Tundu Lissu hawezi kumshinda Magufuli, Lipumba hawezi kumshinda Magufuli, Membe hawezi kumshinda Magufuli. Magufuli atatoboa mchana peupe, yani mpaka inafika saa 9 kura za uraisi zitakuwa zinaongoza kwa 11%. Tusome kula Allahu tatu kwa mheshimiwa Rais wa nchi wetu kwa kuiongoza nchi mpaka hapa tulipokuwa na amani na salama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.